Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Educated House Helps. Mimi ni Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Filamu inaanza kumuonyesha huyu mfanyakazi wa ndani anaingia kwenye chumba cha bosi wake kuiba. Wakati huo alikuwa amekula dili na mlinzi ili amwangalizie nje asije akafumaniwa humu ndani. Huyu bidada hapa anaitwa Maka. Alitafuta sana, mwisho akaziotea pesa zilipo. Mlinzi akamwambia kuwa afanye haraka maana kuna gari amesikia inakuja, anaweza kufumaniwa humu ndani. Amaka akaweka pesa zake vizuri kisha akawa amesepa. Mlinzi anaitwa Kachi. Ikabidi akaifungulia gari ya madam ingie, lakini ile gari ilikuwa na dereva peke yake. Huyu mchizi anaitwa Maxwell. Akasema, kilichokuchelewesha kufungua geti ni nini? Unajua tumbo lilikuwa linaniuma sana, kwa hiyo nikaenda laboratory kidogo. Sikusikia kabisa kama unakuja. Unajua angekuwepo madam angekuzaba wewe, maana hapendi kabisa sababu yule. Max akamwambia anapaswa awe makini sana, la sivyo atamdhalilisha siku moja. Sasa Maxwell alikuwa ameagizwa faili moja hivi na madam, kwa hiyo ikabidi alichukua chumbani kwake ampelekee ofisini. Kumbuka ameingia kwa chumba ambacho pesa imeibiwa ise. Max wakati anatoka akakutana na Amaka hapa, akambembeleza sana wala wale chochote kitu, lakini mwana alikuwa na haraka kidogo, kwa hiyo hakutaka kabisa kula chochote. Amaka akasema, we ni mwanaume unastahili zaidi, utakuja kuwa kiongozi wa familia, lakini mimi siwezi, kwa hiyo hakikisha unakula ili upate nguvu za kupambana, sawa? Maxwell akawa amesepa ise. Amaka akashukuru sana hajakamatwa mle ndani. Pesa aliyoiba Amaka chumbani akamletea baadhi Kachi. Mchizi alifurahi kinoma kupewa kile kibunda cha pesa, maana kibunda kilikuwa cha maana mno. Amaka anafanya haya ili kuonyesha upendo kwa Kachi, anampenda sana ise. Kachi naye pia akasema anampenda sana Amaka, yani ni penzi la dada wa kazi pamoja na mlinzi. Noma sana hii mtu wangu. Huko ofisini Maxwell akaleta faili tofauti na ile ambalo aliagizwa na madam. Madam akaja anafoka kinoma, yani amekoseshwa kazi ya mabilioni ya pesa. Maxwell akasema ye ni dereva tu, sio msaidizi wake wa kazi au secretary, kwa hiyo asingeweza kujua kwa ufasaha faili gani ambalo linahitajika. Ulipaswa utumie akili yako wewe. Madam, hii ndo faili ambalo uliniomba nikakuletee. Kama kuna mtu wa kumlaumu basi ni wewe. Hii kauli ikaamsha mashetani ya madam, akamtimua kwenye gari ya ise, kisha akawasha ndinga kasepa, akamwacha mchizi pale pale, atajua anafikaje nyumbani. Huku nyumbani wapenzi wanaenjoy kama kwao, vicheko vilikuwa vingi sana pale. Mara honi ya gari kapigwa na fujo nyingi sana. Amaka akaenda kujificha na mbiwa. Aliyeingia alikuwa ni madamu Onome, hakutaka kabisa kuongea na mtu, akasepa ndani. Kachi akajua kuna shida hapa, maana madamu amekuja anaendesha gari mwenyewe na sio kawaida yake. Na hata alipoangalia kwenye gari ya kumuona Maxwell, hakuna mfanyikazi ambaye alikuwa anapenda namna ambavyo madamu anawafokea ise. Maxwell ikabidi atembee kwa mguu kutoka ofisini hadi nyumbani, ilimchukua kama saa zima hivi. Mida fulani hivi madam akaja kupata msosi hapa. Alipokionja tu kile chakula, chumvi akahisi imezidi aisee, akamwagia maji ya Maka. Unataka kuniua? Nimeandaa unavyopenda. Huu uchafu, wewe ni kichaa eh? Chakula kimejaa chumvi, wewe unaweza kukila hiki? Lakini unapenda chumvi. Mna shida gani nyie? Kero kila sehemu. Nje napambana na mashetani, mizimu na watu kutengeneza madili, na nyumbani pia kero tupu. Onoma alifoka sana pale. Chakula kikupanda tena. Nenda jikoni kaniandalie chakula kingine. Ukipenda weka chumvi yote yani, halafu niletee sawa? Haya manyanyaso hayapendi kabisa Maka, lakini hana namna, anatafuta pesa hapa. Ikabidi aanze kuandaa chakula kingine bana. Muda fulani ukapita, madam akarudi tena sebleni, akakuta vyombo bado vipo mezani. Ikabidi amwite Amaka kwa hasira. Kwa nini hujasafisha meza? Nilikuwa nakuandalia chakula. Vipi kama mgeni akija sasa hivi? Sio kuniaibisha huku. Samahani mama, nitasafisha. Madam akamwambia chukue vile vyombo aviweke kichwani. Akamwambia akasimame katikati pale hadi atakaposema yeye. Kisha akawa amesepa. Mishale fulani hivi Maxwell akarudi nyumbani amechoka vibaya, hana hamu kabisa ise. Akamkuta Amaka ana vyombo vyake kichwani hapa sebleni. Akaambiwa ni adhabu ambayo amepewa na madam kwa sababu amechelewa kusafisha meza. Mchizi akawa hana usemi, akasepa chumbani. Wakati anatoka kuoga, madam akaingia chumbani. Ulipaswa kugonga kabla ya kuingia. Hii ni nyumba yangu, kwa hiyo sina haja ya kugonga mimi. Ulikuwa wapi? Nilikuwa natembea. Kwa hiyo wewe ni maskini, huna pesa usafiri eh? Pochi yangu ilikuwa kwenye gari. Si ungetoa kwenye simu? Simu ilikuwa kwenye gari pia. Ah, kweli. Hongera, naona nilipata nafasi ya kwenda kwa malaya wako. Sina mpenzi, unajua hilo. Madam ni kama ameanza kuonyesha wivu hivi. Mwisho akamtaka mchizi akimaliza hapa aende chumbani kwake, kuna mzigo anataka mwagize. Ule mzigo ambao anapaswa upeleke Maxwell zilikuwa ni zile pesa ambazo zimeibiwa na Amaka. Madam alitafuta sana pale, lakini hakufanikiwa kuziona. Mtu wa kwanza kumuhisi ameiba alikuwa ni Maxwell, kwa sababu aliingia chumbani kwake wakati anatafuta faili, lakini mwana haelewi kitu. Mlinzi akasema yeye anashinda getini muda wote. Amaka akasema hajaingia chumbani wala ana funguo za chumbani kwake. Labda muulize Maxwell ndo anafungua za chumbani kwako. Msalo kamwangukia mchizi. Madamu akasema atamkata mshahara wake wa miezi mitatu. Da, noma sana hii. Amaka akagongelea misumari mingi mno pale. Hili lilimpa mawazo mengi sana Maxwell, lakini Amaka akajifanya yuko upande wake. Akaumizwa sana na kukosa mshahara kwa miezi mitatu mchizi. Amaka akasema usiruhusu akunyanyase hivi, unaweza kutafuta kazi sehemu nyingine ambapo utakuwa na amani. Lakini Max hakutaka kabisa kuacha kazi hapa. Basi bana, wamefanikisha zoezi la wizi bila kukamatwa na amesingiziwa mtu mwingine. Wakawa wanajipongeza tu hapa jikoni.
Jikoni. Mara wakafumwa na madam wanapiga umbea hapa. Wewe unafanya nini jikoni kwangu? Nimefuata chakula madam. Madam akamfukuza Kachi pale. Huyu ni mjomba wake Madam Onome. Hapa amekaa sana anamsubiri Onome atokee. Lakini Max akamwambia avumilie kidogo anakuja. Madam alipofika alikuwa na nyodo kinoma. Sema unachotaka kusema, sina muda hapa. Mjomba amekuja kuomba pesa ambayo aliahidiwa na Onome. Ndio uje bila mwaliko? Nimekuja kukukumbusha tu ahadi ulionipa. Nitakupa nikijisikia. Sipendi unavyonifanyia. Ujue nimekulea baada ya wazazi wako kufariki. Onome akasema ulinilea kwa pesa ya wazazi wangu. Zilikuwa sio pesa zako. Onome akaondoka na wai kikao aisee. Utaondoka ukiwa tayari. Kachi leo ana hasira na Amaka kinoma. Yote kwa sababu jana alifokewa na madam kisa ameingia jikoni. Amaka akaomba msamaha sana pale, lakini mwana hakutaka hata kumuona. Mapenzi yana nguvu sana aisee. Mishele fulani hivi Kachi akaja kujieleza mwenyewe kwa Amaka. Amekuja kuomba msamaha maana anajua msosi mzuri anaweza siupate tena. Huku nje madam amefika getini. Alipiga sana honi pale, lakini mlinzi hakuwepo, yupo ndani abembeleza penzi tu. Ikabidi afungue mwenyewe mlango pale. Aliita sana yani. Mwisho Kachi akatokea ndani. Alipofika tu akamwasha kofi. Hilo ndo eneo lako la kazi? Nilikuwa ukiongea kudadeki nitakupiga. Fungua geti hapo. Basi bana mchizi akafungua geti pale na nini, mambo kaa hizo. Mida fulani hivi hasira za kupigwa akazileta kwa Amaka. Amaka akalibeba kama lake yani, maana kipenzi chake amepigwa hapa. Akasema ataiba kitu chenye thamani kubwa ili naye alipe kisasi tu. Mwana akapigwa na busu mnyosho fulani hivi. Ah, kasahau kabisa matatizo yake. Sasa Max wakati anatoka akamkuta Kachi ana mawazo kinoma. Akasema nataka kuacha kazi leo usiku. Nani atatufungulia geti sasa? Kachi alilalamika kinoma yani. Akasema acha dharau wewe. Kwani mimi ndio mlinzi pekee duniani? Nina diploma mimi. Nafanya tu hii kazi kwa sababu nataka pesa. Maxwell alimbembeleza sana Kachi asiondoke. Mwisho mchizi akawa amekubali bana. Huku ndani ya Amaka akamwona madam amekaa kindezi sebleni. Akaenda chumbani kwake kumtia hasara kidogo. Akaiba mkufu wa thamani wa madam pale kisha akawa amesepa. Mishele fulani hivi madam amemaliza kujiandaa, akaitafuta sana cheni yake haioni. Mtu wa kwanza kabisa kumshuku alikuwa ni Maxwell. Ikabidi aje kumnyang'anya funguo za chumbani kwake hapa. Madam akasisitiza mchizi ndo ameiba ile cheni. Akampa masaa 24 arudishe ile cheni aisee. Leo mjomba amekuja kumwona Onome tena, lakini Onome hapendi kabisa mjomba aje bila mwaliko. Akamwagiza mlinzi amtoe mndani na asimruhusu aingie tena umndani siku nyingine. Mjomba alishangaa sana hii tabia ya Onome. Onome alipotoka tu mjomba akaingia ndani na hakuna kumfukuza yani. Mjomba akamsubiri sana Onome hadi aliporudi nyumbani. Usiniambie umenisubiri kwa ajili ya ile pesa tu. Una nguvu wewe, fanya kazi mjomba, usio ombaomba. Sipo hapa kwa ajili ya pesa na usinifanye kama sina kazi. Mzee hapendi kabisa hii tabia ya Onome yani. Mjomba akasema anaondoka hapa na hata rudi tena kwenye hii nyumba. Onome akashukuru sana ameepukana na usumbufu. Leo usiku madam anateseka kinoma na tumbo, anapiga kelele kishenzi. Ikabidi Maxwell aende kumsaidia chumbani kwake, lakini Amaka licha ya kusikia ile sauti hakutaka kabisa kwenda kumsaidia, akajilalia zake tu pale. Max akataka kumnyanyua pale madam. Wewe ni mjinga nini? Unanishikaje nyonyo? Nilitaka kukusaidia. Hukuona mikono hadi unishike nyonyo wewe? Hebu ninyanyue mimi hapa. Yani anapewa msaada lakini ni mkali kinoma. Asubuhi akawakusanya wafanyakazi wake wote, anahoji kwa nini hakwenda kumsaidia usiku. Kachi akasema yeye anakaa getini, ni mbali kutoka chumbani kwake, kwa hiyo hakusikia kabisa sauti. Amaka akasema alisikia sauti, lakini akahisi pengine ni sauti ya paka mkubwa mweusi ambaye huwa analia kila siku usiku wa jirani, maana sauti zinafanana sana. Hivi unajua ni mjinga eh? Akawaahidi atawakata 50% kwa mshahara wao. Na huyu naye akaja kushika maziwa yangu mimi. Nilikuwa najaribu kukusaidia. Nyamaza, usininyamazishe. Mimi sio mwanao. Max akatoa nyongo zake zote yani. Akasema kwa nini mkorofi kwa watu wewe? Unajua kwa nini huna rafiki na upo single kwa umri wako huo? Kwa namna unavyofanyia watu, wewe ni sumu na utabaki mwenyewe hivyo hivyo kama hutakuja kubadilika. Mwana akawa amesepa. Alikasirika huyo. Mishele fulani hivi Amaka akaja kumpongeza Maxwell kwa kila ambacho alikisema pale. Amaka wakati yuko busy anaongea hapa, Max akasema anampenda. Amaka akashangaa kinoma yani. Akahisi labda kuna mtu mwingine nyuma yake ambaye ameambiwa hayo maneno, maana yake hakutarajia kabisa kusikia hayo kutoka kwa Max. Amaka hakutaka kabisa kusikia mambo ya mapenzi kutoka kwa Max. Akaondoka kabisa hata chumbani unaambiwa. Huku madam mawazo ni mengi mno. Max akaja kumwomba msamaha kwa kila ambacho alikisema muda ule, lakini hakujibiwa kitu, ikabidi asepe tu mwenyewe. Kumekucha, madam amebadilika kinoma. Amaka alikuwa anaomba msamaha amechelewa kuandaa msosi hapa, lakini madam akachukulia poa tu, sio kawaida yake hii. Kumbe Maxwell aliamka asubuhi akamtengenezea chakula madam. Madam alishukuru kinoma pale. Kile kitendo hakukipenda kabisa Amaka. Hakutaka kabisa Max aingilie ofisi yake kama ambavyo yeye huwa aingilie ofisi yake. Mwana akasema amefanya hivi kwa ajili ya upendo tu. Amaka akajua ni kichaa tu kinamwendesha mwana. Siku zote mtu anayekupenda akitongozwa tu na mtu yoyote yule lazima atakuja kukuambia. Ndicho alichokifanya Amaka bana, akaja kumwambia yote Kachi. Wakati wanaongea hapa, madam akamuita kwa upole kinoma Amaka. Hii kitu ikamshangaza sana Kachi. Akahisi pengine labda ni pacha wake huyu na sio madam yule ambaye wao wamemzoea. Onome akawa anatabasamu sasa, walau kidogo furaha imerejea kwake. Hata akiongeleshwa kwa sasa Anajibu poa sana. Hapa Yuki kama ilivyokuwa zamani unaambiwa. Maxwell leo tena anahitaji jibu lake kwa Amaka. Alibembeleza sana pale mchizi, lakini bibi hakutaka kabisa kumsikia. Hii ilimuuma kinoma Max. Mishale fulani hivi Max akaja chumbani kwa madam. Lengo ni kumjulia hali tu. Madam akasema hajisikii vizuri kwa yote ambayo amekuwa akiwatendea watu. Hajui nini kimemfanya awe hivyo. Max akamsifia sana sasa hivi kwa kuwa mtu poa. Mwisho madam akamtamkia mchizi anampenda. He, mwamba hakutaka kabisa kusubiri, ikabidi asepe tu hapa. Hili likamchanganya zaidi madam aisee. Amaka bado anaendelea kubembeleza penzi lake hapa, akamletea msosi Kachi. Max akawaona bana. Wakati Amaka anatoka, Max akamuita. Max akasema anampenda sana. Amaka akamwambia anapaswa kusanya upendo wake au tupe kule. Upo hapa kwa ajili ya kazi. Fanya kazi wewe. Nijue unanipenda. Mimi na mtu wangu tayari ninayempenda. Mchizi akatambulishwa kuwa mtu ambaye anampenda Amaka ni Kachi. Max hakuamini kabisa aisee. Maongezi yote yale alikuwa anasikia madam. Kila mtu anapenda asipopendwa aisee. Inauma sana hii. Madam akamfuata Max chumbani kwake akamwambia kuwa amesikia kila kitu ambacho amezungumza na Amaka. Amesema na mwanaume mwingine anayempenda. Kwani usinipende mimi? Siwezi. Madam alibembeleza sana pale, lakini mwana akaendelea kukaza tu. Max akasema kadri muda unavyozidi kwenda utaelewa kwa nini nakataa. Mishale fulani hivi Max akamfuata Kachi akamweleza hisia zake kwa Amaka. Kachi akasema hana uhusiano wote na Amaka na hampendi na hajui kwa nini Amaka anamng'ang'ania vile. Amaka alikuwa anasikia kila kitu aisee. Kwa hiyo umenikataa mbele yake, si ndio? Kila mtu anapenda asipopendwa. Noma sana hii. Madam leo ameikuta cheni yake chumbani kwa Amaka. Amaka akasema hajaitumia, aliiweka tu chumbani kwake kwa sababu ni nzuri. Akaomba sana msamaha pale. Madam akajua tu kuwa huyu ndiye mtu ambaye alikuwa anamuibia vitu vyake, kwa hiyo atapambana naye hapa. Penzi kwa Kachi limekufa na amekamatwa na vitu vya wizi. Noma sana hii mtu wangu. Madam akaja kumuonyesha Max kuwa mtu aliyekuwa anampenda ndio huyu mwizi. Madam akasema hawezi kuishi na mwizi, hivyo ataondoka leo humu ndani. Amaka akamwomba sana Max amsaidie kumbembeleza madam. Kweli bana, mchizi akaja kumwombea msamaha hapa kwa madam na nini. Madam akasema atamsamehe kwa sharti moja tu la kukubali uhusiano wake. Mchizi akakataa hilo sharti. Madam akaona usinitanie wewe, akamfukuza na yeye humu ndani kama mbwa. Hapa amechanganya hasira za mapenzi na wizi, yani kazi tupu na mbio. Baada ya muda mjomba akaja na Max hapa. Mlinzi alikuwa analalamika kinoma hataki waingie humu ndani, maana alipewa maagizo kuwa hapaswi kumruhusu mjomba aingie humu ndani. Madam akamsihi mlinzi arudi ofisini kwake, atamalizana na mjomba. Si nilikufukuza wewe, unafanya nini hapa? Na wewe tulikuwa na makubaliano ya kutokuja hapa tena, unafanya nini sasa hivi? Mzee akasema muda wako umeisha, ni wakati wa kuchukua mali za mzee wako sasa. Unaongea nini wewe? Mimi ndiye mtoto pekee wa mzee wangu niliyebaki, wewe sio mtoto pekee. Nakumbuka nilikuwa na kaka, lakini alikufa kwa ajali ya gari na wazazi wangu. Mjomba ndo akamwambia kaka yake akufa, na Maxwell ndiye kaka yake wa damu ambaye alipona kutoka kwenye ile ajali. Madamu hakuamini kabisa ise. Akapewa barua ya urithi ambayo mzee wake aliandika pale, mali zote zilikuwa zimeandikwa mrithi ni Maxwell. Kwa hiyo Onome hana chake hapa. Sasa Max alikuwa anajua hili tangu mwanzo, lakini hakumwambia Onome. Max akasema baada ya ile ajali alilelewa na mwanamke mmoja hivi tajiri, lakini alipofariki tu yule mwanamke, ndugu zake wakamfukuza kwa sababu hakuwa mtoto wa kuzaliwa yule mama, hivyo akawa anaishi tu mtaani. Maisha yakawa magumu sana hadi pale ambapo alikuja kukutana na mjomba. Mjomba akamtambua, akamwambia na dada yake. Kwa hiyo akaja kuomba kazi ya udereva ili amjue dada yake vizuri. Nenda ukamwombe msamaha mjomba, ulimkosea sana. Kweli bana, Onome akaja kumwomba msamaha mjomba hapa. Mjomba akawa na mambo mengi sana, akamsamehe mwanae pale. Leo Amaka amerudi, kapigilia wigi lake la buza. Madamu akamwambia kuwa kuna mtu anataka kuonana naye. Nani huyo? Akaja Maxwell bana. Max ni kakaangu kabisa. Subiri. Kivipi? Utaelewa yote hayo, we subiri tu. Mchizi akajieleza tena kwa Amaka hapa na nini. Hata kabla mwana hajamaliza kujieleza, Amaka akakubali kuolewa na mchizi. Basi ni bata tu pale. Kimaksudi kabisa, madamu akamfukuza kazi Kachi. Kaja akasema nahitaji sana hii kazi, nina mke na watoto wawili, nikiikosa tu nitateseka. Kila mtu akashangaa kinoma yani. Kumbe Kachi ana mke na watoto eh? Mwana aliomba sana pale msamaha. Mchizi akaruhusiwa tena kuendelea na kazi bana. Na huo ndio ukawa mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Educated House Helps. Hii ni ZURIO TV na mimi naitwa Rio. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Utuambie umeonaje hii kazi. Hadi wakati mwingine tena mtu wangu, bye.